Hapa kwenye kumbi za Diamond Jubilee Halls kwenye event ya Festival of Praise tuko na kaka Huruma Charles kutoka Clouds TV. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina za uzima.
Salama.
Amina, expectations zako ni nini kwenye hili tamasha la leo?
Na nategemea kitu kikubwa kwa sababu tumekutana na mtumishi ambaye ameenda kwenye stages tofauti tofauti kubwa za kimataifa ambazo nyimbo zake zimefika maGrammy na nini, Madove Awards, umeona eh? Kwa hiyo an exposure pia sisemi kwamba Wabongo hawana exposure, no, zipo, lakini unapokutana na mtu ambaye amekuzidi ni vizuri kukaa katika level ya kujifunza. Kwa ndio nimekaa hivyo. I want to see the big thing, the big vision ambayo anayo na exposure yake.
Yeah. Let's go outside of this tukio. Evolution ya matamasha mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao kuna matamasha mengi sana yametokea. Of course mimi napenda kuziita ni ibada za kusifu na kuabudu kwa staili hii ambazo kama hii ya leo. Evolution kutoka kwenye hii miaka iliyopita mpaka sasa, unaona kuna sehemu ambapo tunakuwa tumetoka au kuna mabadiliko aina yoyote?
Kama kuna maombi yaliyowekwaga yalifanywaga huko zamani na watu, I think Tanzania kuna mahali Mungu anatupeleka na ni pakubwa sana. Kila mwanamuziki anayekuja Tanzania anasema Tanzania kuna mahali mnaenda and tunawasikia huko tulipo. Nakumbuka alikuja Solly Mahlangu akasema Tanzania yani ni watu ambao sasa hivi Afrika inawatazama. You understand? Sinach amekuja anasema I listen music from Tanzania. So you can see ni kwa jinsi gani kwamba Mungu ametufikisha kwenye level nzuri. Ni kama kipindi hicho sisi tukiwa those days tunaangalia South Africa, unakumbuka?
Yeah, of course, yeah.
Tension nzima ilikuwa kule. Sasa hivi tension kubwa iko Tanzania.
Yeah, kweli. Iko Tanzania.
You can see the way mziki wetu unafanya vizuri Kenya. Umeona? They expect something.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tuko vizuri. Naona kuna kitu kikubwa Mungu anakifanya, sema tu si wenyewe kama hatujishtukii kwa sababu ndio kinatutokea. Lakini tuna kila namna ya kuweza kumshukuru Mungu.
Yeah, ni kweli.
Mungu ametupeleka duniani.
Yeah. Yes, mabadiliko kwenye upande wa uandaaji wa hizi ibada kutoka miaka hiyo iliyopita mpaka sasa. What do you think that you want to speak about it?
Of course tunazidi kuimprove kwa sababu mimi pia nafanya kwenye kampuni ya ki secular, unajua eh?
Yeah.
Najua wanavyoandaa, najua hata wenyewe wanaangalia kwamba gospel kuna mziki mzuri, kuna vitu vizuri vinafanyika. Kwa hiyo ila kuna vitu kidogo wametuzidi kwenye swala la uandaji. Professionalism kule ipo kubwa sana.
Kubwa sana kulinganisha na huku kwetu.
Kwa sababu mziki wetu bado hatujaweza kufanya sana kibiashara, lakini secular wamefanikiwa kufanya biashara. Kwa hiyo kuna professionalism fulani ambao wamekutana nayo imewakuza kwenye professionalism. Huku tuna utaalamu mwingi, lakini tumeshindwa ku commercialize, lakini ndo tunaenda kwa taratibu taratibu. Yeah.
Ya, tutegemea kwa mwakani na miaka mingine inayoendelea tutakuwa tumepiga hatua.
Hii interview utakuja kuiangalia after 4 years, utakuja kugundua kwamba kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda.
Yeah, ni kweli.
Yes, yeah.
Okay, have a nice one.
Thank you.
Okay, asante sana.
Asante.
Tulikuwa na Huruma Charles, yeye ni moja kati ya wadau wakubwa wa muziki wa Injili kutoka Clouds FM, na leo ameweza kuhudhuria tamasha hili la Festival of Praise ambapo msanii kutoka Nigeria maarufu kama Sinach ataweza kuperform kwenye tamasha hili. Endelea kuwa na sisi, tutakujuza mambo mengine ambayo yataendelea hapa. Asante.